Simona David Mapunda, mwanasheria wa TAKUKURU mkoa wa Songwe. Leo katika mahakama ya wilaya Mbozi mbele ya Mheshimiwa Changwe limesikilizwa shauri la uhujumu uchumi namba 7 la mwaka 2023, Jamhuri dhidi ya Eunice Zakaria Mkoni, alikuwa mhasibu msaidizi wa kituo cha afya Iyula. Anashtakiwa kwa makosa manne, mawili yakiwa ya matumizi ya nyaraka kumdanganya mwajiri kinyume na kifungu cha 22 cha sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa sura ya 329 marejeo ya mwaka 2022, akitaka kuonyesha kwamba bank statement na taarifa ya makabidhiano ya kituo cha afya Iyula ya mwaka 2022, akitaka kuonyesha kwamba kituo cha afya Iyula kina akiba ya shilingi za Kitanzania milioni 41,773,945 na senti 48, jambo ambalo alijua sio kweli. Pia anashtakiwa pia kwa kosa la matumizi mabaya ya mamlaka kinyume na kifungu cha 31 cha sheria kuzuia na kupambana na rushwa sura ya 329 mapitio ya mwaka 2022, akitumia vibaya mamlaka yake kwa kushindwa kupeleka benki pesa kwenye akaunti ya NMB ya kituo cha afya Iyula shilingi za Kitanzania milioni 37,811,720, fedha ambazo alizikusanya yeye Eunice Zakaria Mkoni akiwa kama mhasibu wa kituo cha afya Iyula. Pia kosa jingine ni kosa la ufujaji na ubadhirifu kinyume na kifungu cha 28 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria kuzuia na kupambana na rushwa sura namba 329 ya mwaka 2022 mapitio ya mwaka 2022. Anashtakiwa huyu Eunice kwa kosa la ufujaji na ubadhirifu, fedha ambazo zilikuwa kwenye himaya yake kutokana na ajira yake. Mtuhumiwa amekana makosa yote manne na yuko ndani kwa kukosa dhamana. Sisi kama TAKUKURU mkoa wa Songwe tunatoa wito kwa watumishi wa umma kuzingatia maadili ya kazi wanapokuwa katika nafasi zao, kuepuka vitendo vya rushwa na vitendo vingine vyovyote vinavyoweza kuisababisha serikali hasara.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.